Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kumekucha kama watu wanavyosema, Diamond Platnumz ameweza kupata shutuma, amepata shutuma hapa kwenye wimbo wake Yatapita. Kuna kipande fulani hivi ambacho alikimbia akaenda kuchukua, alienda kuchukua ilikuwa ni kama pesa hivi kwenye gari, na baadaye akapigwa risasi, akawa amepigwa risasi. Nadhani kwa wale ambao wameangalia Yatapita kwa Diamond mtakuwa mnakikumbuka kipande, lakini pia tumeongea hivyo, lakini tutawekea muweze kuona. Wataalamu wa mambo wamesakua huku na kule huku na kule, wakagundua Diamond bana amekopi hii idea kwa mwamba mmoja hivi, na yeye hivyo hivyo alienda akachukua pesa, baadaye naye akawa amepigwa risasi hivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake sio kwamba Diamond kachukua idea ya mshikaji, kachukua idea ya mwamba. Lakini wengine wanasema kwamba sio mbaya, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko perfect. Hata huyu ambaye mnasema kwamba kaibiwa, uone naye pia kuchukua idea sehemu nyingine. Watu wanasema kwamba vichwa huwa vinachoka, vichwa huwa vinachoka, nafikia point wanasema kwamba da, mara kabisa sielewelewi hapa bana, mimi nifanyeje bana? Sasa inabidi tuchukue idea hivi na hivi tuone. Wewe ukiwa unapita unaiba pesa, kumbe director ndo anayekuelekeza wewe, utafika pale ufanye kama unachukua pesa ukimbia, afu utapigwa risasi. Kwa sababu maisha atakuwa ameshakupiga, afu mwanamke wako anataka pesa. Kumbe yeye mwamba director anayekusimulia hivyo alichukua idea kutoka kwenye movie za watu. Umeona, yote inawezekana. Kwa hiyo lawama huwa zinaenda kwa msanii, kwamba msanii ndo kakopi, la kumbe director pia ndo anakuwaga amehusika kwa 100% kwenye vitu kama hivyo. Sasa mtu angalie kwanza hizo video ambazo kipande cha Diamond, lakini pia kipande cha huyu mwamba. Mwamba pia naye akijaribu, anaenda alitulia, alikuwa anavuta sigara akisema kwamba hapa nafanyeje, hizi hapo ni pesa kwenye hilo gari, nafanya nini sasa kuzipata? Jamaa akaenda kuchukua pesa hivyo hivyo kama Diamond alivyokuwa anaenda. Tuangalie kwanza video hapo.
Ukiyatazama naiona huruma, changamoto mana kuna nanoa kiswa tuli ndo za tuandama riski kwetu kesho ya kwa vijana chocolate.
Kama unataka kuangalia wasa kwamba huyu akasema kwamba kumekucha jamani, kweli mashahidi wa Yehova wameanza sasa kufuatilia maisha ya watu. Mlikuwa wapi siku zote kutafuta ukweli? Mpaka leo hii video na siku mbili ndio mnajitokeza kwanza kutafuta uchonganishi tu. Wasema first hazifanani, second mna compare movie na music video. Said vitu vipya kabisa hakuna. Maana hata alivyokaa kwenye mtumbwi baharini, wangapi washawahi kaa? Si ni wengi tu. Wangapi wameshuti wanagombania madaladala? Si ni wengi tu. Ninyi na nyinyi wote hamjielewi. Alafu kama ni rahisi mkopi tu na nyie, mbona wengine hawafanyi hivyo? Wapumbavu, wapumbavu kabisa. Huyu anasema kwamba kwanza kabisa hazifanani, lakini pili huyu hapa ni music video, lakini yule mwingine ni movie. Alafu anasema kwamba kitu kingine, masuala ya kukopi ni kawaida sana. Kwa mfano ile sehemu ambayo Diamond anaonekana yupo kwenye mtumbwi na masamaki, ni watu wengi ambao kuonekana katika sini kama hizo. Lakini mbona hamkuongelea hilo swala? Hebu acheni basi, hakuna kitu kipya chini ya jua. Kwamba nilijua tu Diamond hawezi kufanya kazi pasipo kukopi idea za watu wengine. Inajulikana hiyo. Diamond ni mtu wa copying sana. Hawezi akafanya cha kwake yeye kama yeye bila kukopi idea za watu wengine. Inajulikana hiyo. Jamani. Huyo hapo mwingine anasema kwamba nilitaka kushangaa Mondi hata siku moja kweli. Yani bongo wafyokofyoko ni wengi wameshaenda kuchokonoa huko, yani mamuvi ya zamani enzi za Yesu wanaanza kulinganisha na ngoma ya Mondi Yatapita. Achaneni basi na mshikaji wetu, achaneni na simba wetu. Hata kama amekopi, yule anajua kukopi, lakini kinaenda mjini na kinakuwa kizuri. Nani alijua hiyo movie kabla ya Mondi kutoa hiyo video? Ndio huyo huyo ambaye amekuja kuleta hiyo taarifa kwamba Mondi kakopi, ndio alikuwa anajua. Basi kwamba no, hiyo ni video bora ya mwaka. Wenye wanamuongelea vibaya Diamond ni wivu tu unawasumbua. Kwa sababu Diamond kakimbia kwenye kuchukua hela pia, baada ya kufanikiwa akakimbia tena na risasi juu. Vipi huyo mwingine? Alafu kwa Mondi hakuna mwanamke pale kwenye container.
Hajakopi bana jamani, tuacheni uongo. Wasema kwamba hapo hakuna msanii hajawahi kufanya kitu bila kukopi. Sasa nini mnashangaa jamani, msanii mkubwa janja janja nyingi. Wasema kwamba tafuteni pesa, acheni makasiriko. Diamond ni msanii mkubwa, inajulikana hiyo. Wasema kwamba Mondi hakujua jamani kama mnaangalia movie za nje, kwa hiyo ikabidi achukue idea ili ajue mseme ni ya kwake, kumbe kachukua sehemu. Wasema swali langu hapo ni moja tu. Je, kuiga ni dhambi? Anyway, binafsi nadhani hata kama mwamba anaiga kwa kiasi gani, lakini ukweli utabaki pale pale. Kwamba investment anayoweka kwenye video zake au project zake kiujumla hakuna Mtanzania yeyote aliyewahi kufanya hivyo. Haya mengine yote ni katika kutafuta tu kakosea wapi, lakini mara zote ukweli huwa haupinduki, hata kama utajaribu kufifilisha kwa namna gani, ukweli ni kwamba mwamba anajua na mwamba mziki anauweza. Usema hakuna kipya, kila kinachofanyika kiliwahi kufanyika. Sema hapa naona tatizo kufanya Mondi, mbona video nyingine hamchunguzi? Kweli mti mwenye matunda ndo siku zote hupigwa mawe. Unasema kwamba shida yenu ndo hiyo, wapumbavu nyie, ndo maana Mondi huwa hangaiki na wajinga kama nyie. Mnapenda sana kufuatilia na kufyokonyoa vitu ambavyo havikuwepo. Wanasema kwamba niache nichanganyikiwe mjukuu wangu. Wanasema kwamba na hamu sana, okay. Wanasema kwamba kwani Diamond anatumia kingamuzi gani? Yuko mbele ya muda sana. Wanasema kwamba mkishamaliza mabishano twendeni YouTube sasa tukatazame video ya Yatapita, tuone imefika wapi duniani. Wanasema kwamba ili mradi tu umtumie Kasolo Platnumz wa Tanzania bana, huo ndo uchawi wenu mlionao, wajinga wakubwa. Wanasema kwamba yani lile lime la mtu linashindwa kuacha hela ya mboga nyumbani, linaenda kutafuta video ya kufanya Diamond na kumwongelea Diamond kwa mabaya. Acheni wivu jamani, mnafuatilia kila kitu ambacho Diamond anakifanya. Sasa kwamba mbona hazifanani jamani? Sasa kwamba hata kama zikifanana kidogo ni kawaida kuiga. Sasa kwamba mngejua huyo mwamba vitu vingine anafanya makusudi tu kwa lengo la promotion na akili nyingi sana. Mnaona anazungumzia hiyo sini hapo mwisho, mwisho ngoma inazidi kuwa juu zaidi. Mwamba ana akili mno, yuko mbele ya muda. Sasa kwamba hiyo ni movie inaitwa Bandit. Jamaa akamtia mimba mpenzi wake alafu hana kitu, ikabidi arudie wizi wa mabenki. Akafanikiwa akanunua nyumba, akamdanganya mpenzi wake pesa akatumiwa na familia yake. Kumbe jamaa kawa mwizi hatari zaidi ya mara ya kwanza. Ni bonge la movie, nalipenda kwelikweli. Wataalamu wa movie wameshaijua ni movie inaitwa Bandit. Kwamba Tanzania ni sehemu msiopenda maendeleo sana na kusapoti wasanii wenu. Sasa kufanya hivyo unaona ni sifa au mnaona ni kitu kizuri? Hata mkijaribu kumharibu mwamba hamuwezi kufanikiwa kumwini. Mniamini mimi, mwamba kashatoboa, ni mkubwa kuliko nyie mnavyomfikiria. Diamond Platnumz to the top. Endelea kupambana mzee baba, tunakupenda, tuko nyuma yako.